Vipi?
Poa, mzuka.
Mzuka? Naona kama una furaha fulani hivi baada ya udugu wako kuingia kwenye ndoa.
Alhamdulillah.
Kwanza nitamani nikufahamu mahusiano haya ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki namba 10 ya Yanga. Ulianza kuyafahamu lini wewe kama rafiki wa karibu?
Jamani, mimi sijui. Mahusiano yalianza kuonyeshwa tu jamani, tulianza kuyaona.
Kidogo kidogo watu wakawa wanahisi kwamba yapo, lakini wewe ni rafiki mnazungumza na mwaliko ukaupata, kwa sababu marafiki ndio walikuwa watu wa kwanza kuwepo wewe RUSHAYNAH.
Ehe. Hapo tu mnaniweka kwenye wakati mgumu, mimi sijui. Sina cha kuongelea kuhusu hilo kwa kweli. Sijui mahusiano yameanza lini, sijui.
Lakini kilivyokuja kwako kwamba sasa Hamisa Mobetto anakupa mwaliko, ndugu yangu bwana, kuna hili la Aziz Ki, riski imekuja, ilikuwaje na ilikuwa wapi?
Nilifurahia. Tulialikwa tu, alinitumia message DM. Kaniambia nakukaribisha kwenye harusi, so and so. Unajua mimi na Hamisa kukiwa kuna jambo, waga hatuna ile desturi kwamba eti sijui mpaka mtu aanze kumwalika, sijui umtafute. Kwa sababu tunaongea kila siku. Kwa hiyo hata kitu kikiwa kinakuja, maana yake tutakuwa tunaongea mpaka kinapofika. Kwa hiyo kikitokea tunakuwa tunajua. Sio lazima ile ya kuambiana na kukaribisha sijui na kufanya.
Lakini marafiki mara nyingi wakiwa wanaongea huwa wanashauriana pia. Lilivyokuja upande wako, labda kama ushauri ilikuwa ni nini? Ulikuwa unajua kuna harusi serious au ndio zile twende twende maisha yaendelee?
Ilivyokuja kutoka wapi?
Yaani ile tamko la Hamisa kwamba bwana ndugu yangu kuna hili riski imekuja, uliamini kwamba ndoa itakuwepo?
Sasa hadi Hamisa aongee mwenyewe maana yake ndoa ipo. Maana hiyo sio ya kwa wambea, hiyo ni ya kwake mwenyewe, maana yake hawezi kukudanganya. Yeah.
Lakini tuliona kwenye mitandao ya kijamii kwa maana akihusishwa na watu tofauti tofauti, Rick Ross alitajwa, lakini pia boyfriend wake mwingine ambaye mwenyewe alikuja kudai kwamba mahusiano yaliisha kwa sababu ya umbali na vitu kama hivyo. Ushauri wako ulikuwa ni nini kwenye mahusiano yale?
Jamani, mimi sina ushauri wowote wa mahusiano ya watu yaliyopita wala yanayoendelea.
Lakini umeonaje sherehe yake? Na leo ndio siku ambayo amefunga ndoa, na wewe umekuwa nyumbani tangia mapema kama rafiki kuhakikisha kwamba una support jambo lake liende kwa heri. Lilikuwaje?
Sijaelewa.
Yaani jambo lake lilikuwaje hapa ndani nyumbani kwao mpaka ambapo Aziz Ki alivyokuja kumchukua leo?
Oh, it was amazing. Kama mlivyoona, yani jambo lilikuwa sherehe imeshereheka.
Turudi kwako. Juzi kati tumeona kwenye mtandao umeandika kwamba katika vitu ambavyo unajutia ni kuolewa na Haji Sunday Manara kwenye ndoa yako. Nimeona kuna clip ambazo zinatembea kwenye mitandao. Ukiulizwa kitu gani ambacho unakijutia ni kuingia kwenye ndoa na Haji Manara. Kwa nini ulisema hivyo?
Sijawahi kusema hivyo. Sijaona.
Wewe ni watu wa mitandao. Ni kitu gani ambacho wewe unakisikia kwenye maisha yako ambacho kishawahi kutokea na hutaki kitokee tena kwenye maisha yako?
Hamna kwa kweli. Kila kitu kinachotokea Mwenyezi Mungu akipanga, alafu ili kimepangwa ili kikufundishe na kikukuze. Kwa hiyo siwezi kujutia kitu chochote kibaya kilichowahi kutokea huko au kilichowahi kuniumiza, kwa sababu kilinitoa sehemu fulani kikaniweka sehemu fulani. Hata kama kitu kikuumiza, manake kinakufundisha usije ukarudia kufanya kitu hicho hicho, au ukifanya next time ukifanya kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo sina kitu chochote ninachojutia maishani mwangu.
Ni kitu gani kwenye mahusiano hutaki kijirudie kwa upande wako?
Kuolewa na nili. Hamna, kuolewa tu na basi au tuache.
Yaani kuolewa ni nini? Wewe si mwanamke, si lazima utapata ndoa, riski itakuja.
Kitu ambacho sitaki kijirudia kwenye mahusiano, si ndio? Kwenye mahusiano kukutana na wanaume waongo.
Ushakutana na mwanaume mwongo ambaye alikuongopea na ukahisi kwamba ameharibu mfumo wa maisha yako kwenye mahusiano?
Yaani nyewe wanaume wote ni waongo. Waongo tena sana. Kwa hiyo yani ni wachache sana ambao ni wa kweli. Kwa hiyo mimi yani wanaume waongo waongo hao siwataki, Mungu aniepushe nao.
Kwa kuwa ni rafiki wa Hamisa na leo ameingia kwenye ndoa, kabla ya kuingia kwenye ndoa ushauri wako ulikuwa ni nini wakati ukijua kwamba wanaume asilimia nyingi ni waongo?
Mpaka ameingia kwenye ndoa maana yake huyo wa kwake sio muongo. Hey. Kwa hiyo ushauri wangu, sina ushauri wowote kwanza.
Na wewe si uliingia kwenye ndoa na umethibitisha kwamba wanaume wengi ni waongo?
Mimi sijasema kwamba mwanaume wangu alikuwa muongo kwenye ndoa. Nimesema tu yani kwenye mahusiano ndio sitaki wanaume waongo.
Tutegemee ndoa nyingine kwako au ndio unakaa kwenye waongo wanaume kwamba utaendelea kuwa single?
Hey, nitaolewa inshallah.
Safari nyingi zinaonekana Dubai, bata nyingi zinaonekana. Kuna nani nyuma ya RUSHAYNAH?
Mwenyezi Mungu peke yake.
Wow. Ukiachana na shughuli nyingine ambazo unazifanya, ni kazi gani ambayo unaifanya hapa Bongo sasa hivi ambayo inakufanya kuwa mwanamke strong japo hujaweka mahusiano yako hadharani kama unayo au hauna?
Na biashara ninafanya, na ofisi and so and so. Na ni muuzaji mzuri kabisa wa electronics device. Vifaa vya IT pia nauza, laptops, sijui printers, vitu vya ofisini, office supplies. I'm the supplier.
Neno lako zuri kwa Aziz Ki, shemeji yako namba 10 ya Dar es Salaam Yanga Afrika, baada ya kumchukua aliyekuwa rafiki yako na ni rafiki yako bado uko naye, kwamba nini unatamani Aziz Ki amfanyie Hamisa ili furaha yenu au furaha yake Hamisa iendelee kudumu milele?
Aziz Ki sasa ataelewa Kiswahili?
Ataelewa tu. Si uko na Hamisa?
Atamtafsiria.
Au unataka kumwambia kwa kizungu?
Mwenyezi Mungu tu awatangulie. Azizi amfurahishe ndugu yangu, ampe mahaba yote ambayo hajawahi kupewa duniani.
Sisi ya mahaba.
Mahabbat ful murk.
Bana, ni RUSHAYNAH amezungumza kwa mapana na marefu kwa namna moja au nyingine. Ni mwanamke mwenye ushawishi, mwanamke mzuri, mrembo wa Tanzania, aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara, lakini sasa anasema yuko single.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.